Kwani mama mdogo mmeshindwa kweli kufungua geti?
Hebu ongea naye watu ambao tumeshindwa kufungua geti kweli. Halo?
Nani? Mama Echi?
Acha basi kufanya hivyo jamani. Hapo kuna mtu mzima na shughuli zake. Eh?
Mimi mama yangu sishakupa nyumba tayari. Kwa hiyo geti limekushinda kufungua kweli.
Sasa kama nyumba nimepewa nyumba imekataa kufungua, mafunguo amenipa mabaya. Labda sio funguo zake. Nimehangaika mpaka toka asubuhi tumekaa hapa jamani.
Sasa mimi naomba tu mama yangu tu hapo, yani ungefanya mpango mama mdogo akubebe, wewe uruke kwa juu utokee ndani.
Eh? Anibebe? Alafu tufanyeje?
Si urukie ndani hapo sasa ndo ufungulie ndani mlango. Yaani wewe nyumba yako afu unashindwa kufungua mlango. Hem, twende.
Jamani, hebu acha utani basi.
Kwa nini tena mama yangu? Mimi nasi tushamalizana.
Hapo tumekaa nje, au unataka uje tupige picha? Na mifurushi tumekaa na mafurushi hapa nje.
Kwa nini sasa ndo mshahamia tayari?
Labda ndio iwe kwa tujie juu. Alafu acha utani.
Kwa nini? Mama Echi.
Ah, acha utani bwana.
Si ya kwako?
Hivi side vipi?
Hasa wewe nyumba yako, wewe unashindwa kufungua nyumba kweli? Sasa imekuwaje?
Manini haya sasa?
Rick Media washafika tayari. Yaani Rick Media wamekuja kwa sababu hiyo. Wewe umekabidhiwa nyumba. Wewe nyumba inakushinda kufungua kweli?
Kwa hiyo mizigo tulikuwa tumefukuzwa, tulikotoka tumefukuzwa. Na hii mizigo.
Wewe sana na mchicha.
Yaani wewe. Kwa hiyo
Kweli mama uko vizuri. Yaani leo unataka na kupika.
sasa tupikie wapi?
Ah, naombeni mfungo wenu iliyogoma sasa kufungua.
Ndio. Sile mambo gani hayo?
Haya, si ndio umefungulia hii?
Kule tumefungua kule.
Wapi?
Huko tumepita kuna kule huko pale kwa.
Sasa mama mdogo, mama kajidhalilisha.
Yaani wewe
Mama hichi si hapa jamani. Hii inafunguka. 1, 2, 3. Hii hapa.
kumbe ni huo na wewe umeshindwa.
1, 2, 3.
Sasa mlango gani wa hivi?
Umerokea wapi tena jamani? Nani tena huyu? Sio hapa.
Kweli. Mimi afadhali nitangulie niende zangu.
Mama, shikamoo.
Baba jambo.
Shikamoo jamani.
Jambo jambo.
Mama mdogo, njoo twende.
Ustazi twende.
Na haya.
Karibu sana.
Wafro habari.
Njoo bebe mzigo.
Afadhali bismillah. Tuingia.
Anko.
Ustazi karibu, yuko wapi ustazi Kabani? Yaani tumekaa tu nje mwanzo wa asubuhi.
Ndio maana nisema hivi.
Karibu
Karibu sasa.
Asante, asante.
Hapa bana, naona sinzi kwa nani? Hapa bana, hapa ndio kwa mama Echi.
Tumeondoka bosi, tumesahau ustazi.
Kwa mama Echi hapa jamani. Ngoja angalia na umeme kama upo, nishamwekea na umeme, nyumba ni mpya. Hajahamia bado. Ngoja tuone. Umeme hakuna tena. Na umeme tayari. Hapa TV hapa anapata hata inchi 50 kidogo hapa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Atasetiwa hapa TV yake, atasetiwa meza hapa vizuri. Nimemtangulizia vipochi hivyo. Ndio hicho tunachokipata, tukumbuke na wazazi wetu, kwa sababu nataka nimwekee vitu vyote, vitanda, kila kitu nimwekee ndani. Kwa nyumba haijakamilika vizuri, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah kwa hiki. Mzazi wangu anapofurahi basi na mimi ndio mambo yote sasa yanakuwa yako safi. Rick Media ndani ya Mwanza wamekuja kwa kuangalia kweli Mama mzazi wa H Baba akakabidhiwa nyumba, kwa sababu wasanii wengi huwa uongo mwingi, huo ndio kweli. Yaani uongo umekuwa mwingi. Original ni hii. Ni jambo la kushukuru jamani, ni jambo la kushukuru sana. Ni jambo la kushukuru sana sana sana, na tumshukuru Mungu pia kwa sababu kwambie kitu kimoja, hakuna kitu kizuri kama kumfanyia mama yako surprise. Sababu wasanii wengi sawa tunajenga nyumba zetu, lakini wazazi tunawasahau. Kwa hiyo unapofanya jambo zuri kama hili, inshallah Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo mengi na kila kitu kinakuwa kiko safi kabisa. Mimi leo nina furaha, mamangu mwenyewe ana furaha, wote tuna furaha kwa pamoja. Kwa hiyo yani ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuongezea kila kitu. Kwa hiyo inshallah leo Rick Media wametoka Dar es Salaam kuja Mwanza kwa sababu ya kitu kikubwa kama hiki, kwa sababu na ninachoshukuru pia nitaenda kubeba na tuzo yangu niliyopewa na mama yangu, sababu mama yangu wakati namkabidhi nyumba surprise, naye akanipa tuzo ya heshima. Ushaelewa? Kwa hiyo nimekuwa mwanamuziki wa kwanza dunia nzima kupewa tuzo na mama mzazi aliyekuzaa. Kwa tuzo yangu ni bora kuliko tuzo zenu nyinyi wasanii. Nataka niwaambie nyinyi wasanii ambao si mmeweka matuzo yenu ndani, yote hayo ni fake yote. Tuzo ya mzazi ni tuzo bora dunia nzima, kwa sababu anayekupa wewe ni binadamu wa kawaida, hakujui wala wewe humjui, lakini mama ni mtu ambaye kakuzaa wewe, anakujua mwanzo mwisho. Kwa tuzo yangu mimi nawatangazia leo ni bora kuliko tuzo zote duniani. Na mama yangu ndo amekuwa mama wa kwanza kutoa tuzo kwa mwanaye ambaye ni mwanamuziki H Baba, na wimbo bora wa rumba unaofanya vizuri sasa hivi, Mariam rudi nyumbani, Mariam rudi nyumbani, rudi nyumbani Mariam, jamani Mariam. Ay, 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 ay. Bana, hatari sana. Ni sebule tu, nimejitahidi kidogo. Nimemtangulizia sofa hizi hapa zipo kidogo nilichojaliwa, na huku nitakuwa master yake. Hii nitakuwa master yake. Kitanda kikikaa hapo, sehemu ya kuchajia pale. Taa unaona kidogo nimejitahidi kidogo, walau nimenunua taa za kisasa kidogo, nimemfungia mama yangu na nje zile za kisasa. Namshukuru Mungu jamani. Naomba tu wasanii wenzangu, vijana wenzangu, mjifunze vitu, usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu hujui. Kila mtu ana nafasi yake na maisha yake. Mheshimu kila mtu unayemjua na usiyemjua. Mimi leo hii ni nyumba tatu namkabidhi mama yangu, lakini hii kaipenda zaidi kwa sababu ipo town kabisa kabisa kabisa. Ukipita Panyasaka barabarani, yani nyumba ipo tu. Sio yangu, ni ya mama yangu jamani. Sio ya kwangu, ni ya mama yangu jamani. Na zile zingine wapangaji mliopo jamani, ishini kwa amani kabisa. Mama yangu ndiye anayechukua kodi, mimi huwa siji. Mnajua kabisa mimi napambana maisha yangu. Maisha yangu ni bodaboda, kutembea kwa mguu, ndio maisha yangu, ndio zoea mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia tutakutana kwenye mambo mengine, lakini nashukuru Rick Media kuja Mwanza kwa sababu ya hiki kitu amenisupport sana. Tuwakumbuke wazazi, tuwakumbuke wazazi. Narudia tena, tuwakumbuke wazazi, sababu wazazi ndio wana uchungu na sisi. Au maisha mengine yapo tu. Mimi namshukuru Mungu. Hiki kidogo nilichobarikiwa ni kidogo nilichobarikiwa, lakini mzazi anapofurahi, mimi nafurahi na mimi pia. Kwa leo mimi napokuwa hapa nimefurahi na mimi pia, kwa sababu nimejitahidi kwa hatua hii inatosha kwa kweli. Namshukuru Mungu sababu bila Allah haya yote asingetokea. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kule atakuwa anachukua kodi kwa nyumba zile zingine za wapangaji, hapa atakaa yeye sasa. Atulie kabisa. Rick Media ndani ya Mwanza. Sasa kuna lipi tena? Watu wametoka Dar es Salaam kwa sababu ya jambo kama hili. Kiukweli jamani, mimi nimefarijika na tuzo niliyopewa na mama yangu. Imenifariji sana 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 sana. Sina cha kuambia Watanzania, lakini ninachoweza kuambia tu, sisi kama watoto, mtoto hakui kwa mama, tuwakumbuke wazazi wetu. Tuwape zawadi bora, tuwape zawadi nzuri, tusiigize maisha ya kuigiza yale ya sanaa tuyaache. Tuwe wa kweli, tusiigize. Ndio maana mimi kuna wasanii nikiwaambiaga ukweli, mnadanganya watu. Watu wasema mimi naonea wivu. Wivu upi? Mimi najifunza, najua bei ya tofali, najua bei ya simenti, najua bei ya tiles, najua bei ya kila kitu, najua bei ya hivi vioo unavyoviona hapo, najua bei ya kila kitu. Kwa hiyo unapomwambia mtu acha kudanganya watu, na maana yangu kubwa, nyumba haijengwi mdomoni, nyumba unajenga kupitia kipato unachokipata wewe, una balance kile kile ulichonacho ni cha kwako. Mimi nawashukuruni jamani. Hapa ndo kwa mama H. Ndo kama hivyo. Leo naona sijui kaja kufanyia alishindwa hapa kufungua geti.
Bana Liki, njoo nikuonyeshe vitu huku bana. Hapa bana, hiki hapa ni kiwanja changu kingine. Kuanzia ile eneo lote hadi pale, unaenda mpaka pale, unakatisha pale. Hii ni eneo langu lingine lililobakia hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikipata chochote naweza nikajenga apartment hapa tena kwa sababu ya wapangaji, sababu hapa kiwanja ugusi hapa. Yaani kiwanja hapa ukipata bei ndogo sana ni mtu kakuonea huruma ni milioni 30 kwa hiki hapa kidogo, lakini hiki hapa yani iliondoka kama 60 kwa sababu nyasaka ya huku sio mchezo. Nyasaka hii waulize watu watakwambia sio mchezo. Kwa hiyo ni watu mjipange tu hapa, kwa sababu ni kidogo hiki, hata 30 30 hivi 40 ni chap chap. Kwa hiyo bado nimeshindwa, hela zimekata huku sijiendelee, lakini kuna mfungulia flame, kuna flame huku. Nyumba hii ni kubwa,
It's beyond, babe.
ni kakubwa kakubwa kidogo, unatembea tembea kidogo, ni kakubwa kakubwa kidogo. Inshallah hapa naweka flame na pale naweka flame, choo kile pale. Kwa hiyo mimi naenda paka pale mwisho. Kwa hiyo pale kutakuwa na choo huku. Huku sijajaliwa kumalizia, pesa ilikata jamani. Ilikata. Hapa ndipo nilipoishia, ilikata. Kwa hiyo hapa flame ya mama H, flame ya mama H, choo kile pale. Inshallah Mungu akijalia nikipata jamani, kupitia wimbo wangu mpya wa nikipata pata show kwenye huu wimbo mpya, inshallah basi tapamalizia vizuri, mama atakuwa anafungua flame na kuzifunga pia. Kwa hiyo ni haka tu niliko nako mimi jamani, nimemsaidia mama yangu. Inshallah jamani, nashukuru kabisa. Sina mengi jamani. Namshukuru Mungu tu. Yaani namshukuru sana Allah. Allah ndo muweza wa haya yote, sio mimi. Kwa hiyo namshukuru sana.
Unajisikiaje mama kupewa zawadi na mwanao?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mike siweke hapa sio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mjengo huu aliyemzawadia Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Pia na mimi pia naye akaweza kunizawadia mimi. Japo mzazi hawezi kumlipa, lakini alichopata kidogo nimeshukuru.
Unaweza ukatoa wito gani kwa watoto wengine ambao pia wana wazazi wao ambao pengine wanazembea kwa namna moja ama nyingine kuwapa zawadi kwa namna moja ama nyingine, wazazi wanabaki wanaishi katika maisha fulani.
It's beyond, babe.
Kuna watoto ambao wana hela lakini wazazi wao hawakumbuki. Hii kwako inaweza kuwapa funzo gani kwa watoto wengine?
Mimi kwa kweli pia wao hata hao wengine waliojisahau, nawaombea kwa Mungu kwa kweli na wenyewe waweze kupata moyo huo wa kuweza kuwakumbuka wazazi wao. Maana hizi pesa mtu anapata japo kidogo, lakini anatakiwa mkumbuke mzazi.
Kitu gani ambacho unapenda mwanao akifanye kwa mwaka 2021? Yaani akikifanya hicho kitu utafurahi sana na kuona mwanao ameanza maisha mapya.
Kwa kweli mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu amsaidie ili aweze kurudi katika fani yake aliyokuwa nayo, iwe kama ile ya mara kwanza ya Mpenzi Bubu. Kwa kweli nimshukuru Mungu sana sana. Na hiki kipaji mwanangu sio kama yeye kaiga, bali kimetoka kwenye familia.
Familia kwa kuna nani wanaimba?
Familia walikuwa naimba.
Nani baba?
Ina maana kama mamangu mkubwa alikuwa ni mpenzi wa nyimbo.
Bibi yo. Walumba che. Mbona uitikii?
Nadhani amecheza mchezo mmoja na Shabaraka.
Mbona uitikii? Walumba che.
Mchezo mmoja, kwa sababu yeye ukimwambia Shabaraka
Mbona uitikii? Nipe kwanza Walumba che.
Walumba enya usondo unao kazi na dawa.
Walumba henya. Upo.
Kwa hiyo kwa kweli wamecheza mchezo mmoja na Shabaraka. Nadhani kwa jina lingine nalomjua, namjua kwa Kijakazi. Lakini kwa watu wengine tunamjua kwa jina la Ashura Mafuta.
It's beyond, babe.
Kwa kweli alikuwa ni mpenzi wa ngoma mpaka mamangu mzazi. Na alikuwa ni kipenzi sana wa H Baba.
Kabisa.
Kwa hiyo kipaji kimetoka nyumbani.
Yaani alikuwa anamsupport, na kama niseme ni familia yetu yote. Wote.
Wanapenda mziki.
Yaani sisi wote nyumbani, yani nikwambia ukoo mzima, ukipigwa mziki watu wote wanacheza. Mimi na anko wangu akisogea hapa mwenyewe stima maguu, anacheza kuliko mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni familia ambayo yani mama mwenyewe zamani alikuwa hatari.
Kwa hiyo kweli ni kumshukuru Mungu.
Alikuwa hatari eh?
Mama mwenyewe alikuwa hatari. Sasa mama, nimetoa wimbo huu.
Nimeuona.
Umeuona? Sikutaka kuonyesha. Alafu na mpya ambao ni surprise. Yaani huu sasa ndo nataka watu waogope kabisa. Ona.
Mulumendo echi baba wa banko, mulume wa bakaji, e mulumendo tushaka. Attention, oyo eza mystique, élastique, plastique, caustique, Safrimanda.
Asa hapo sichezi sana, nakuwa naondoka. Hapo. Yaani sasa hivi sichezi sana. Yaani nakuwa na hapa. Are mama yetu anacheza anacheza na mwanae, mama yetu anacheza anacheza na mwanae, furaha yetu ni nyumba. Furaha yetu ni nyumba. Wewe hapo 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 hapo.
Okay, mama umesema kwamba unatamani mwanao arudi katika swala zima la muziki kama ambavyo ilikuwa kipindi kile cha Mpenzi Bumu. Hivi autamani pia mwanao angalau wajukuu wakae pamoja na mama na nini, labda mkwe, kwenye swala la mkwe hapo?
Swala mkwe pia ni sawa. Kwa sababu huwezi ukakaa peke yako. Huyu ana familia na mke anaye.
Ana familia. Okay.
Ndio.
Hajatutambulisha bana H Baba.
Hajatambulisha.
Tulikuwa tunamjua sasa. Tulikuwa tunamjua sisi mara ya kwanza. Ndio yule.
Ina maana sio anajulikana huyo.
Ndio yule. Kwa hiyo mama
Kwani wameachana? Unajua kuachana ni taraka.
anatupa exclusive kwamba H Baba na mke wake Flora.
Yuko na mke wake Flora.
H Baba, wao wameamua kuficha sana hili swala la wewe kurudiana na Flora, mnaonekana kama vile mmetengana labda hivi.
Mama yangu anajua nilichomwahidi mke wangu kabla ya kumuoa. Nilimwambia nikikuoa tukipata watoto wawili, Mwenyezi Mungu akijalia tukapata watoto wawili, nitakusaidia kitu kimoja,
It's beyond, babe.
nitakachokifanya cha kwanza utarudi shule kwanza. Ukirudi shule mimi nitaanza kutafuta, kwa sababu mamangu alikuwa anakaa mbali kidogo na mjini hapa, kwa hiyo nimsogeze huku. Kwa hiyo mimi nilichokifanya baada ya yeye kufikisha mtoto wa pili ambaye ni Afrika, sio wa kwanza ni Tanzanite, wa pili ni Afrika. Na uzuri watoto wangu mimi wanazaliwa mamangu yupo, kuanzia hospitalini wapi kuwalea, kila kitu yupo, mpaka wamejitambua, ndio na yeye akarudi Mwanza na mimi nikarudi Mwanza kuweka maendeleo ya mzazi. Kwa hiyo mke wangu sasa hivi amemaliza chuo, ni masters amemaliza sasa hivi, mambo ya habari hayo. Kwa hiyo mimi inshallah namshukuru Mungu, kile ambacho sasa tulipanga mimi na mke wangu kimeshatimia. Mama akapata sehemu nyingine tena kuishi naye kamaliza chuo. Ndizo ahadi nilizokuwa nimeweka. Kwa hiyo sasa hivi narudi rasmi kwenye muziki. Na ndio maana wimbo wa Mariam unatoka ukiwa na baraka zote.
Okay. Kwa hiyo watu ilikuwa tu ni mitazamo tu kwamba H Baba ameachana na Flora na nini, lakini uko unajua ukweli kitu gani ambacho kimetokea.
Unajua, ngoja nikusaidie kushika mama. Unajua ndoa ni tofauti na mahusiano, jinsi watu wanavyoishi wao ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mtu unapomwona mtu anazungumzia mahusiano yako wewe, ujue hana akili, sababu ndoa haizungumziwi mzee. Ndoa inaheshimika. Yaani ndoa inaheshimika. Kwa hiyo mimi namheshimu mke wangu, naheshimu watoto wangu, naheshimu familia yangu na naheshimu familia ya kwao na Flora. Naheshimu sana. Kwa hiyo mtu anaposema mimi, yani huwa anacheka. Wewe unamjua H Baba, huwa yeye anacheka tu muda wote. Kwa hiyo una enjoy, lakini mamangu mzazi huyu hapa, mambo yote yanaendelea vizuri na watoto sasa hivi mwezi wa 12 wanafunga shule, wanakuja, watakuja kuzindua pia na wao pia. Tena hao wataenda na za kwao, kwa sababu unajua maandalizi ni mazuri kwamba sio mpaka ufanye mziki ndio ufanye haya maendeleo. Unatakiwa unapostop mziki uwe na nidhamu, heshima, kuheshimu kila mtu ili uweze kuishi na watu, jamii yako. Mimi Mwanza naishi na watu kwenye yani safi kabisa yani. Sasa kujipandisha, kujikweza nini, hao ni mambo ya wasanii wengine. Mimi sijui kulinga, sijui. Sijui.
Neno moja kwa wasanii wengine ambao Wameweza kuyapeleka matatizo kwenye ndoa zao kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama H Baba umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu, watu walikuwa wanazusha maneno mengi, lakini still mama ametupa exclusive na yeye mwenyewe ameweza kuconfirm kwamba ni kweli bado upo kwenye ndoa na mke wako Flora. Neno moja kwa wasanii.
Yeah. Yaani kwanza labda tu niwaambie, rafiki mkubwa wa mama yangu ni Flora. Ndio rafiki yake mkubwa. Na uzuri sasa wa Mama H anajua anachokifanya kwa sababu watoto alipambana nao mpaka hapo alipo, na Flora akapambana watoto hapo alipo. Hata alikuwa akienda kwa shughuli za movie, anaenda naye, anabaki na watoto kama mzazi, analea wajukuu zake. Kwa hiyo wasanii wengine mjifunze kuropoka ropoka kuhusiana na ndoa. Mahusiano hayanaga maana. Yaani hayo mahusiano wasumbueni wasiokuwa na akili. Lakini mwenye akili, mwanaume lijali, anayejijua yeye ni lijali, anatakiwa aoe. Ukioa kuna vitu unajifunza na kuna vitu hutaweza kuvizungumza kwa sababu ndoa ina siri kubwa sana ndani yake. Na siri yake kubwa ni wewe kujiheshimu. Usiwe roporopo, ropoka vitu vingine, lakini inapofika swala lako la ndoa na maisha yako binafsi unatakiwa kuwa makini sana. Ndio maana mimi nilipompa mamangu nyumba ya kwanza sikutaka ile kelele, ya pili kelele sikutaka, ila kuna watu wanakera sana kwenye mtandao wa Instagram. Wanapenda sana kudharau watu. Unaposti jambo zuri, labda umekaa, wanakuambia huna lolote, huna chochote, wewe si lolote si chochote. Kwa hiyo yani unachoposti hata kiwe kizuri, wao wanasema huna lolote si chochote. Sasa unauliza wao wananijua au wanataka wote tutangaze maisha yetu? Kwa hiyo mimi sikuwa mwepesi sana kutangaza maisha yangu. Hata hii mama mwenyewe nimempa tu kwa sababu ya kufanya surprise, ila sasa nataka nimpe kimya kimya. Lakini nimeamua kufanya ili watu iwe fundisho kwa watu wanaodharau watu. Kuna watu wanadharau sana watu, wanadharau mno. Yaani mtu akikuona huyu si chochote si lolote. Kwa hiyo usimdharau mtu usiyemjua. Unatakiwa umheshimu kila mtu. Umzaniae sie. Wewe unachohisi hicho sijui fulani anacho. Mimi niwaambie tu, msiache shule, msiache kazi zenu, mkaingia kwenye sanaa mkijua kwamba ukifika huku unafanikiwa. Kuwa makini sana. Narudia tena, maisha mnayoona kwenye Instagram ya wasanii, wapo wanaigiza wanakudanganya, usiyafate sana ukaacha shule, soma. Maisha yetu yaache.
Okay. Kwa haraka haraka H Baba la mwisho.
Yep.
Nyumba hii mweleze mama, nyumba hii kiwanja kila kitu imekosti kama shilingi ngapi?
Imeninyoosha. Ni yani kuanzia kiwanja kila kitu, yani kwa sababu nilikuwa napiga mahesabu juzi, kila kitu jumla ni kama milioni 200.
Milioni 200.
Yeah.
Okay.
Milioni 200 imepotea hapa kweupe. Yani kweupe kabisa, kweupe kabisa nimepotea. Na ile ingine ilikosti milioni 300, na nayo moja yenyewe ilikosti kidogo ni milioni 80 hivi, kama 83 84. Alafu ya kwangu mimi ya kuja kuishi sijamaliza mpaka leo. Ndio nakwambia sijamaliza mpaka leo. Yaani ni kwamba mambo hayakuwa mazuri kwa sababu mama alipokuwa anakaa ni mbali kiukweli kabisa. Kwa hiyo umbali aliokuwa nao, yani hata mimi mwenyewe nikitaka kwenda nafikiria, kwa hiyo nilikuwa na hapana. Ngoja kwanza mzazi afurahi, alafu mimi ajayo yatafurahisha.
Okay.
Yes.
Mama, chochote cha mwisho cha kumwambia mwanao H Baba? Nyumbani unamuita jina gani? Jina lake ambalo umezoea kumuita?
Jina lake anaitwa Hamisi.
Hamisi. Bwana Hamisi, chochote cha kumwambia
Na nilikuwa nimezoea jina, nilikuwa nimezoea Kinye.
Kinye? Kwa nini Kinye?
Nilikuwa nimezoea sana
Maana yake nini? Au ni jina tu ambalo umepewa la utotoni?
jina.
Bwana Kinye.
Naam, naam.
Chochote cha kumwambia Bwana Kinye?
Mimi nachomwambia kwa kweli, namuombea kwa Mungu amsaidie azidi kupata zaidi ya hivi, zaidi ya hiki alichokipata. Mwenyezi Mungu amfungulie. Alafu nataka kuwaambia kwa kweli Watanzania, ina maana mtu mwingine anapoimba wimbo wa Kikongo basi wanadhani kaiga au kajifunza. Hajajifunza. Ana damu ya Kongo huyu.
Oh.
Damu ya Kongo imo. Ila kwa mtu asiyemjua hawezi akajua.
Damu ya Kongo ipo.
Damu ya Kongo anayo.
Yani baba yangu mimi ni Msukuma. Mama yangu bibi wanatoka Kigoma. Kwa hiyo kile kizazi cha Kigoma wengine wanatokea Kongo. Ndio hiyo sasa ndio inaleta. Sababu mimi yani Kigoma hata siku moja nilikuwa na mama yake na Alikiba, ni exclusive tu, akanambia mimi ni rafiki mkubwa sana wa mama yako.
Nikashangaa. Akaniambia kabisa mama yako hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kwamba ukoo wetu upo. Siwezi jua, uweza kukuta hata yule mwingine naye ni ndugu yangu. Kwa sababu Kigoma si mwingine yule msanii, unaweza kukuta naye ni ndugu yangu kwa sababu sasa Kigoma unajua
Mwingine nani sasa? Wasanii wako wengi wanatoka Kigoma, kuna Linex, kuna Diamond, kuna nani unamaanisha?
yaweza kukuta hata Baba Levo ndugu yangu, Diamond ndugu yangu, Linex ndugu yangu. Kwa hiyo ni kwamba yani Kigoma ni familia kubwa sana, lakini mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, ni Msukuma. Ila mama anakwambia bana nyumbani 1 2 3, kwa hiyo damu ile ipo. Ndio maana mtu anaposikia ile mtu anaposema H Baba anaimba hata hii mama H, unaona hii? Yaani hapa sasa hivi hapa nashambuliwa na watu.
Shasikia.
Yelele. Acha bana, watu wananishambulia sana. Kwani wape tu. Bolingo nona motema na ngai ekomi nyokolonga lokola nasali lisumu. Mama yebisa nasaki naza kaka na motema ye. Bunatika komigitungiso, bunatika komigilela ye. Zongelanga nalingi ye, zongelanga ye. Yeba bolingo ezoloko litela mingi ngana. Telo komi otikanga na solela ye. Telo komi otikanga na somiswa minwe. Maleme na ngai ye, ebesala zonga ye. Maleme ali, ebesala loya ye. Ngai awa motema ye, ekomanda kwa matanga.